Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Lakini medani za kisiasa wakati huu tunaelekea huko nchini Uturuki, na ni baada ya Uturuki kutaka kujiunga na kundi la BRICS linaloongozwa na Urusi, China, India, lakini Afrika Kusini pamoja na Brazil. Sasa tunajadili kwa nini Uturuki inataka kujiunga na muungano wa kiuchumi unaoongozwa na Urusi na Uchina, wakati huo huo ikiwa mshirika wa nchi za Magharibi. Basi endelea kuwa nasi uweze kufahamu kwa mapana. Naitwa Dam Hussein. Rais wa Uturuki amesema wazi Uturuki inataka kushiriki katika majukwaa yote muhimu ikiwa ni pamoja na BRICS, alisema Omer Celik, msemaji wa chama tawala cha rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Lakini hakuthibitisha ripoti za ikiwa Ankara imetuma maombi rasmi ya wanachama. Badala yake akasema kuna mchakato unaendelea. BRICS inatarajiwa kujadili kuchukua wanachama wapya katika mkutano ujao katika mji wa magharibi mwa Urusi wa Kazan wa tarehe 22 hadi 24 Oktoba. Ikiwa Uturuki itakubali kujiunga, itakuwa nchi ya kwanza mwanachama wa NATO kuwa mwanachama wa muungano wa kiuchumi wa nchi zisizo za magharibi unaoongozwa na Urusi na Uchina. Kerim Has, mtaalamu wa uhusiano wa Uturuki na Urusi, anasema Uturuki inahitaji uwekezaji wa kigeni na imelazimika kubadilisha uhusiano wake kutokana na tatizo kubwa la kiuchumi ambalo nchi hiyo imekuwa ikikabiliwa. Ikiwa uchumi wa Uturuki utaanguka, itakuwa hasara kwa benki za Ulaya kwa sababu uchumi wa Uturuki unategemea sana benki hizo, anasema. Karibu nusu za biashara za Uturuki zinafanywa na nchi za Umoja wa Ulaya EU. Kulingana na Baraza la Umoja wa Ulaya, EU ni mshirika mkuu wa biashara wa Uturuki, ikifanya naye asilimia 31.8 ya biashara zake. Mnamo mwaka 2022, thamani ya jumla ya biashara kati ya Umoja wa Ulaya na Uturuki ilifikia paundi bilioni 200. Hii ndio sababu anasema nchi za Ulaya zinafumbia macho Uturuki kutoshiriki katika vikwazo dhidi ya Urusi kufuatia vita vyake huko Ukraine. Nchi za Magharibi zinaivumilia Uturuki kuendelea na uhusiano wa kiuchumi na Urusi na nchi zingine za BRICS, anasema Has. Ikiwa Uturuki kama mshirika wa NATO itakuwa mwanachama wa BRICS, moja ya jukumu lake itakuwa ni kupunguza sauti na kauli za upinzani dhidi ya nchi za Magharibi katika kambi hiyo. Jukumu la Uturuki katika BRICS kwa mtazamo uliosemwa kwa Marekani na Uingereza litakuwa ni kuizuia BRICS kuwa mpinzani wa Magharibi. Hapo awali BRICS ilikuwa ni kambi ya nchi zinazoendelea kiuchumi. Ilianzishwa mwaka 2006 ikiwa na nchi za Brazil, Urusi, India, China na Afrika ya Kusini na Afrika Kusini iliyojiunga mwaka 2010, na kambi hiyo ilibadilishwa na kuwa jina la BRICS. BRICS iliundwa ili kuzileta pamoja nchi muhimu zaidi zinazoendelea duniani ili kutoa changamoto kwa nguvu za kisiasa na kiuchumi za mataifa tajiri zaidi za Marekani Kaskazini, za Amerika Kaskazini na Ulaya Magharibi. Muungano huo umekuwa ukijipanua katika miaka hivi karibuni na sasa umejumuisha nchi kama vile Iran, Misri, Ethiopia na Umoja wa Falme za Kiarabu. Saudi Arabia imesema inafikiria kujiunga na Azerbaijan, nayo imetuma maombi rasmi. Ripoti zilizoibuka kwenye shirika la habari la Bloomberg siku ya Jumatatu iliyopita zinasema Uturuki pia iliomba rasmi kujiunga na BRICS miezi kadhaa iliyopita. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alionyesha nia ya kutaka kuwa mwanachama wa BRICS mapema mwaka 2018 katika mkutano wa 10 wa kilele wa BRICS huko Johannesburg, Afrika ya Kusini. Lakini swali ni kwa nini Uturuki inataka kujiunga? Rais Erdogan amekuwa madarakani kwa zaidi ya miongo miwili sasa na anakerwa na ukosefu wa kusonga mbele kwa maombi ya nchi hiyo ya kuwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya. Amekuwa akisema Uturuki inahitaji kuboresha uhusiano wake na mashirika ya Magharibi kwa wakati mmoja. Sio lazima kuchagua kati ya Umoja wa Ulaya na shirika la ushirikiano la Shanghai SCO, Erdogan alisema akizungumzia shirika la ushirikiano wa kikanda linaloongozwa na China na Urusi. Kinyume chake, tunapaswa kukuza uhusiano wetu na mashirika haya na mashirika mengine.
Mnamo mwaka 2022 biashara ya Uturuki na Urusi ilifikia asilimia 11 ya biashara yake na yote, na biashara na Uchina ilikuwa ni asilimia 7.2. Karim Has anaamini kuwa wanachama wa Uturuki katika BRICS utaungwa mkono na Urusi. Ikumbukwe Urusi ni mshirika wa karibu wa Uturuki na hata mwanzoni mwa vita ni Uturuki pekee ndiyo ambayo rais wa Urusi Vladimir Putin ndio alikuwa akizungumza nao katika wale wanachama wa NATO. Bwana Karim Harris anasema kipaumbele namba moja cha Urusi ni kuweka uchumi wake imara ili kuendeleza vita nchini Ukraine ili kuhakikisha uchumi wa Urusi hauporomoki chini ya vikwazo vya Magharibi, anasema. Kwa hivyo Moscow inapenda kuiweka Uturuki karibu. Wana mahusiano mengi sana kuanzia nishati hadi biashara na utalii. Pia kwa Moscow ni vizuri kuonyesha kwamba ina uwezo wa kukuza uhusiano wa karibu na wenye manufaa na nchi za NATO. Kuongezeka kwa hamu ya Uturuki kujiunga na BRICS, SCO na jumuiya nyingine haipaswi kuonekana kama mabadiliko ya Uturuki kuipa mgongo Ulaya, anasema Yusuf Ken kutoka kituo cha Wilson, taasisi ya fikra tunduizi nchini Marekani. NATO inaweza kufaidika kwa kuwa na mshirika anayehusika katika jumuiya hii, anaongeza. Kuhusu mgogoro wa kiuchumi. Mgogoro wa kiuchumi wa Uturuki unaozidi kuongezeka na utegemezi wake kwa uwekezaji wa kigeni na madeni zinaonekana kuwa ni sababu za nia ya Ankara kutaka kujiunga na BRICS. Uturuki ni nchi ya 17 kwa uchumi mkubwa duniani kwa mujibu wa takwimu za IMF za mwaka 2023. Kura zote za maoni za hivi karibuni nchini humo zinaonyesha kupanda kwa gharama za maisha ndiyo mzigo mkuu kwa Waturuki. Rais Recep Tayyip Erdogan aliweka shinikizo kwa Benki Kuu ya Uturuki kuweka gharama za kukopa kuwa chini. Kwa maoni yake, viwango vya riba vilikuwa ndio sababu ya mfumuko wa bei. Lakini amebadilisha sera za uchumi mwaka uliopita. Kwa mfano, bodi mpya ya Benki Kuu ya Uturuki ilipandisha viwango vya riba kutoka asilimia 8.5 hadi asilimia 50 katika miezi 9. Ingawa waziri wa hazina na fedha wa sasa Mehmet Simsek anadai mpango huo mpya unafanya kazi vizuri na mfumuko mbaya wa bei unapungua, ila watu wengi bado wanashaka juu ya siku zijazo. Tangu Simsek ateuliwe, mfumuko wa bei umeongezeka maradufu na pesa ya lira ya Uturuki imeshuka kwa kiasi kikubwa licha ya viwango vya riba kuongezeka kutoka asilimia 8 hadi 50, anasema Dr. Umit Aksar kutoka Berlin School of Economics and Law. Haijulikani ni nini kitatokea kwa uchumi wa Uturuki katika siku zijazo. Wataalamu wanasema hata hivyo, kushuka kwa mfumuko wa bei haimaanishi kuwa mzozo wa gharama ya maisha umekwisha bila nyongeza ya kweli ya mishahara au msaada mkubwa kwa tabaka la chini. Shida hii bado itaendelea. Ikiwa ombi la Uturuki la kujiunga na BRICS litafaulu, linaweza kuwa na athari chanya ya kuleta utulivu katika uchumi wake. Lakini pia kuna uwezekano kwamba lengo kuu la Uturuki kutaka kujiunga na BRICS liko zaidi katika uwanja wa kisiasa kuliko kiuchumi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni kusihi tu uendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayotokea ulimwenguni.